Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nadhani Simba Day ya mwaka huu imefana kuliko miaka yote kwa sababu mpangilio wa tamasha lenyewe, wasanii walioshiriki, timu tuliyoleta, na mwamko pia wa wapenzi umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata timu tuliyoleta ni timu ya kiwango cha juu kwa sababu tunajiandaa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tuliona bora tulete timu yenye uwezo ambao unalingana na michuano hiyo ili tuweze kujipima. Tumeona ni timu nzuri na sisi ni timu nzuri, tumeona mapungufu kidogo, lakini niseme tu kwamba timu yetu ni nzuri sana sana sana. Mapungufu yaliyopo ni kwa sababu timu imetoka kwenye pre-season, imetrain wiki mbili tu na mwalimu huyu, lakini unaweza kuona kile walichokipata wameweza kukionyesha. Nawapongeza sana wapenzi na timu yetu pia wamefanya kazi nzuri.
Kwa kiwango cha leo walichokionyesha, labda kiuongozi nyinyi mna kipi cha kufanya katika timu kuelekea sasa katika ligi na klabu bingwa?
Kwa kweli kiwango kinatia moyo kwa sababu sisi kama viongozi, sisi sio makocha, sisi ni viongozi.
Kwa upande wenu?
Sisi tumeona kuna improvement kubwa na tunadhani kwamba kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu timu kila inavyozidi kucheza ndio inapozidi kujijenga. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwaka huu tutakuwa na kikosi bora, kikosi kizuri ambacho kitafanya vizuri. Kwa hiyo tabasamu litaendelea Msimbazi.
Na mnaenda kuzindua uwanja, nasikia uwanja Mtwara. Ile pia likoje? Unawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na uwanja wa Kassim Majaliwa?
Tumealikwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzindua uwanja wa Majaliwa Stadium kule Namungo, mkoani Lindi. Kwa hivyo kesho tunapumzika, lakini kesho kutwa tutaanza safari kuelekea mkoani Lindi kwa ajili ya kucheza mechi na timu ya Namungo FC, na tunategemea mgeni rasmi atakuwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hivyo tunawaambia wana Lindi na wana Namungo na wana Ruangwa kwa ujumla, tunakuja watupokee, tunakuja na kikosi kamili.
Na je, kikosi ambacho mtaenda nacho ndicho hicho pia mtakachosafiri nacho kwenda Arusha kwenye hiyo mechi ya?
Yes, ndio. Hii ni timu. Timu maana yake ni timu ya watu wa pamoja. Kwa hiyo kikosi chote kitakwenda kadri mwalimu atakavyokuwa ameamua.
Una neno gani kwa wanasimba la mwisho unalojisikia kuambia?
Wana Simba watulie, watupe nafasi tutengeneze timu, lakini nitoe wito kwa wana Simba pia kwamba sasa waache mapenzi ya mchezaji mmoja mmoja, wapende timu yao. Waache viongozi na makocha wafanye majukumu yao. Waache shinikizo kwa mchezaji fulani, mchezaji fulani. Mwalimu ndo anaangalia mchezaji huyu anafaa kucheza kwa wakati huu, kwa sababu huku nyuma ya pazia huwezi kujua mchezaji hayuko fiti, mchezaji pia anaumwa au hana nidhamu. Kwa hiyo walimu, kila mwalimu anahitaji mafanikio. Kwa hiyo ifikie hatua wapenzi na washabiki wawaachie walimu wafanye kazi yao, wapende timu yao, sio kupenda mchezaji mmoja mmoja, wapende timu yao.